Uhali gani mtazamaji wa BTV, nikukaribishe katika wasaa mwingine wa kipindi cha Polisi Jamii. Kama ilivyo ada, kipindi hiki hukujia kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 kamili usiku mpaka saa 2 kamili usiku. Tunakutana hapa sisi, kumbuka wewe ukiwa ni sehemu ya kipindi hiki, kwani unakuwa unashiriki moja kwa moja nasi kwa kupiga simu, lakini pia kuchangia yale ambayo yanatokana na mada husika ya siku husika. Kukuendeshea kipindi hiki naitwa Edmond Ruta, na kama ilivyo ada kipindi hiki ni cha polisi ambao tunakuwa nao hapa mara zote ili kutoa ufafanuzi wa mambo mbalimbali ya kisheria ambayo pengine kwa namna moja au nyingine unaweza kuwa unafahamu au hufahamu na unahitaji kupata elimu zaidi. Hii leo mada yetu mezani tutazungumzia wizi kwa njia ya mtandao. Wizi kwa njia ya mtandao ndiyo mada yetu ambayo tutaizungumzia. Hakika kwa njia za simu, mabenki, watu wamekuwa wakitapeliwa sana, mambo mengi sana kukua kwa teknolojia. Kwa hiyo na mambo mengine mengi tu yameongezeka hapa. Ninaye mgeni wangu hapa ambaye ni afisa upelelezi makosa ya jinai, huyu ni Abdallah Nizal. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Naam. Na kama nilivyokuambia kwamba mimi naitwa Edmond Ruta, karibu katika mjadala, na namba za simu zitaonekana hapo katika runinga yako za SMS, lakini pia zile za kupiga simu moja kwa moja. Kwa hiyo kulingana na mjadala wetu jinsi utakavyokuwa ukiendelea, unaweza ukachangia moja kwa piga simu moja kwa moja na kisha utajibiwa moja kwa moja. Naam, nikukaribishe sasa Bwana Abdallah Nizal kutoka katika kitengo cha Cyber Crime. Hebu tueleze kwanza wizi kwa njia ya mtandao ni nini? Labda pengine mtazamaji aweze kujua.
Okay, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Labda kwa kuanzia ningesema kwamba tunashughulika na uhalifu wa mitandaoni kwa maana ya Cyber Crime Unit. Tupo pale polisi wilaya ya Nyamagana. Tukizungumzia neno lenyewe cyber crime, maana halisi, kuna maana nyingi, lakini tunaweza kusema kwamba ni uhalifu unaofanywa kwa njia ya kompyuta au kwa njia ya internet. Mtu huyo anafanya huo uhalifu bila ridhaa ya mtu anayemfanyia huo uhalifu. Kwa mfano, makosa ya uhalifu wa mitandaoni yapo mengi. Tukizungumzia makosa ya uhalifu yanafanywa kwa njia ya internet, yanafanywa kwa njia ya computer network na vitu kama hivyo, lakini electronics, na mtu anayefanya au hilo tendo linalofanyika ndio linaitwa cyber crime.
Cyber crime.
Yeah.
Hapo hapo kwanza naomba ufafanuzi kidogo kwamba ni vile vitendo vinatokea kwa bila ya ridhaa ya mtu. Bila ya ridhaa ya mtu. Yaani mtu katika mtandao wa mtu mwingine anafanya mambo mengine ambayo ni tofauti na ridhaa ya mtu. Hebu fafanua kidogo hapo.
Yani tunapozungumzia crime, sababu tukizungumzia hiyo cyber maana yake ni mtandao.
Yeah.
Kwa hiyo tukizungumzia neno crime, neno crime ni kosa la jinai ambalo linafanywa dhidi ya mtu mwingine. Kwa hiyo ukijumlisha tu kwamba cyber crime basi ni uhalifu huu sasa umebadilika, kwamba badala ya kufanya ule uhalifu wa kawaida, labda umempiga mtu, inaitwa criminal, umempiga sijui umefanya hivi kitendo chochote kile, umeiba bila ridhaa ya mwenyewe, umebaka, umefanya nini, hiyo yote ni crime.
Crime.
Lakini tunapozungumzia cyber crime tunakuwa sasa tumebadilisha tu ile venue, kwamba sasa ule uhalifu badala ya kufanyika kwa njia za kawaida, sasa huu unafanyika through internet au through network. Kwa hiyo mtu anapotumia kompyuta, anapotumia internet, anapotumia any device ambayo ni electronics, huo sasa unaitwa cyber crime. Uhalifu huo unafanywa kwa njia ya mtandao.
Aha.
Yeah.
Na wanafanya kwa njia ya mtandao, na sasa athari zake zinakuja vipi kwa mtu mwingine ambaye yeye hana, yani pengine anatumia, yuko katika mtandao naye uhalifu unatokea vipi hapo?
Of course tukizungumzia cyber crime tunazungumzia makosa mengi mengi na mapana.
Yeah.
Kama nilivyosema awali kwamba wahalifu wamebadilisha tu venue, wamebadilisha sehemu ya kufanyia uhalifu kutoka katika uhalifu wa njia za kawaida uliokuwa unafanyika manually, labda nimekupiga ngumi au nimeenda nimevunja mlango. Sasa uhalifu huo unafanyika electronics, unatumika through network, through internet.
Unaathiri sehemu zipi hasa?
Kwa hiyo athari kubwa, na hasa ndio lengo halisi la sisi kutoa elimu hii, kutokana na makosa haya kuwa mengi na yameongezeka sana katika jamii.
Naam.
Kwa hiyo makosa haya yanafanywa kupitia social, kupitia mitandao ya kijamii, social networks, kupitia email zao, mawasiliano ya email, kupitia simu. Simu wanaweza kufanya wizi kupitia fedha zinazohifadhiwa katika simu, fedha zinazohifadhiwa benki, wanaiba kwa njia ya internet, kwa njia ya network. Yeah.
Hapa inakuwaje hapa kwenye simu, labda pengine mazingira?
Kwa mfano tukizungumzia cyber crimes, kuna tukiita huu, tukizungumzia udukuzi au tukizungumzia mtu mdukuzi au tukizungumzia hackers. Hackers ni kile kitendo cha kuhack au cha kuingia kwenye account ya mtu au kuingia katika email ya mtu au kuingia katika social network ya mtu na kufanya uhalifu kwa siri bila ridhaa ya mwenye hiyo account kwa lengo la kwenda kufanya uhalifu ndani ya hiyo, aidha kuumiza, kwa maana ya kama unaingia kwenye social networks, kwa mfano unaenda kutangaza au kutuma lugha chafu, matusi, kashfa, au unaweza uka hack account ya mtu email, ukaingiza baadhi ya information zako au kupunguza baadhi ya information ili yule mtumiaji zile huduma ambazo alikuwa anazitumia zisifike kwake direct, zifike kwa huyu mwizi au mhalifu.
Mwizi, mhalifu, ndio.
Lakini pia kuna makosa kama abusive language ambayo pia yalikuwa yanafanyika kwa njia ya kawaida, lakini sasa yanapitia matusi, lugha ya matusi ambayo mtu anatukana kupitia either account ya mtu, either account ya email, either social network na vitu kama hivyo.
Ndicho mnachodili nacho hasa nyinyi.
Yeah.
Sasa nitarejea, tuende kwanza studio tupate matangazo kwa muda mfupi sana tafadhali studio, na kisha turejee hapa ili utufafanulie kwamba mnashiriki vipi katika kupunguza tatizo hilo au kukabiliana na tatizo hilo. Studio tafadhali. Asante sana studio kwa ujumbe mfupi huo, lakini hao ndio wanaotudhamini, ndio wanaofanya kipindi hiki uweze kukipata moja kwa moja. Mtazamaji, kumbuka sasa unayo fursa ya kushiriki nasi moja kwa moja kwa kutuma ujumbe mfupi wa maneno katika namba inayoonekana hapo, lakini pia unaweza ukapiga simu moja kwa moja na ukazungumza nasi kwa kupitia nambari 0735 500 100, 0735 500 100. Piga simu moja kwa moja uweze kuzungumza hapa na afisa upelelezi makosa ya jinai kitendo cha uhalifu kwa njia ya mtandao. Yupo hapa Afande Abdara Nizal. Na kama ndio kwanza umefungulia runinga yako, kipindi hewani ni Polisi Jamii, na mada hewani leo tunazungumzia uhalifu kwa njia ya mtandao. Tuendelee. Tulizungumza njia zile ambazo wanatumia na ni wapi wanajikita hasa ili kuweza kufanikisha uhalifu wao. Sasa nyinyi upande wa pili kama askari, ni njia gani mnatumia ili kuweza kuwabaini watu hao?
Sisi kwa upande wa Jeshi la Polisi kitengo cha uhalifu wa mitandaoni, tuna kwanza sisi wenyewe ni skilled, ni wajuzi wa hayo, kwa sababu haya makosa yanafanywa na watu, yanafanywa na wataalamu.
Ndio.
Ni makosa haya ni makosa ambayo very very technical. Kwa hiyo hayafanywi tu na mtu wa ovyo ovyo kama ambavyo mtu anaweza akaja akavunja mlango au akafanya vingine. Ni lazima awe mjuzi, ni lazima awe amesomea baadhi ya mambo haya ya IT.
Mambo anafahamu mambo ya IT.
Yeah. Kwa hiyo na sisi pia ni Jeshi la Polisi kupitia kitengo chake cha Commission ya Sayansi ya Jamii, Sayansi na Teknolojia, lina askari wake ambao ni werevu na wajuzi wa kazi hizi. Kwa hiyo tuna mle wanamopita na sisi tunakuwa more advanced, tunafanya hizo kazi vizuri.
Aha.
Na kesi mnazokutana nazo hasa nyinyi ni zipi hasa?
Yeah. Na ndugu mtangazaji, kwa kweli hili hasa ndio hasa ambalo tunataka wananchi waelewe, kwa sababu kuna makosa ambayo yanahitaji tu elimu, mtu aelewe na aache atakuwa amekwepa kujiingiza katika mgogoro huu wa kuibiwa au kufanyiwa vitu vingine.
Ndio.
Tuna makosa mengi ambayo sasa ni common. Kwa mfano, kuna makosa ya wizi wa fedha.
Ndio.
Makosa ya wizi wa fedha yamekuwa mengi sana. Wananchi wamekuwa wakiibiwa fedha aidha wao kutokana na kuamini baadhi ya vitu vilivyomo katika mtandao au kuamini mawasiliano yao, wanaamini kila ambacho wanatumiwa basi ni sahihi. Kwa mfano, kumekuwa na makosa ya wizi wa fedha, watu wanatumiwa SMS.
Kama
Labda mimi, labda wewe hapa ndugu mtangazaji, bosi wako anatumiwa message yenye namba yako, labda namba yako ni 0754 so so so. Kwa hiyo hiyo namba inaapia kwenye simu ya bosi kwamba bosi, samahani, nilikuwa nasafiri, nimefika labda sehemu fulani, nimepata ajali na kwa kweli sijisikii, nina hali mbaya na siwezi kuzungumza.
ya boss
Kwa hiyo naomba unitumie shilingi 300,000 au 500,000 ziweze kunisaidia. Sasa yule bosi akitazama simu yake anaona kwenye screen pale imetokea jina lako, kwa sababu wao wakiingiza zile namba kwa wakihaki kwa njia ya internet wanazozijua wao, kule inaapia namba yako ya simu ya wewe mtangazaji, inaapia kwa bosi wako.
kwa njia zao wanazojua wao. Yeah. Kwa boss
Kwa hiyo na bosi wako kama ana namba yako ameisave kwenye simu yake, kwa hiyo pale inatoka jina kwamba fulani anasema sasa nitumie fedha shilingi kadhaa, na sasa siwezi kuzungumza kwa sababu nimepata ajali. Kwa hiyo
au bosi ana komandi katika ofisi labda kwa mweka hazina au nani kwamba
kwa mweka hazina, toa fedha shilingi kadhaa mpe mtu fulani, au toa fedha shilingi kadhaa zitume kwa namba fulani. Sawa. Kwa hiyo wananchi wanaibiwa sana kwa mtindo huo, wakiamini kwamba hizo message ni sahihi, na mtu akiona pale anaona message sahihi, kwa hiyo anakwenda anatuma pesa, kumbe hao watu ni wahalifu.
ni wahalifu.
Ya, kuna makosa hayo ni mengi.
Sasa sasa mnagundua vipi nyinyi? Pengine mpaka mtu aje atoe taarifa au kuna
Of course, ndugu mtangazaji, kama nilivyozungumza kwamba haya makosa ya mtandaoni ni kama makosa mengine, yaani kama ambavyo mtu anaweza akakuchomolea pesa mfukoni usipokuwa makini, au mtu akaja akaingia kwenye akavunja mlango wako akaingia akatoa fedha. Kwa hiyo yamehama tu, yamehamisha kiwanja, kwamba kutoka sasa katika matumizi ya kawaida sasa yameingia kupitia mtandao. Kwa hiyo huku kwenye mtandao pia kama ambavyo mtu anakuwa makini huku kwenye hali ya kawaida kwamba mlango wake lazima uwe na kitasa kizuri, kwamba kufuli hili bwana, hili tuko na makufuli yale ya zamani yanaitwa nini sijui.
wanafanya wizi wa kiteknolojia sasa. Yeah.
Sasa hili kufuli bwana, Solex.
Solex.
Ukinunua Solex bwana, mwizi hawezi.
Yeah.
Sasa pia katika mitandao pia huku kama unajihusisha, una email account, una M-Pesa, si una nini, una Gmail account, si una account gani?
Naona kuna mtazamaji katika line hapa. Nimsikilize mtazamaji. Hello mtazamaji katika line.
Halo.
Ninaozungumza na nani na unazungumza kutoka wapi?
Unazungumza na Neema kutoka Nera.
Nani?
Neema.
Neema, karibu.
Asante.
Karibu, karibu Neema, Oh, Neema kutoka Nera kapotea. Piga simu tena, piga simu tena Neema na uweze kuzungumza, pengine ulipata matatizo yoyote, ukatapeliwa, ukatokea wizi, kama kulingana na mada yenyewe jinsi ambavyo inaongea hapa. Piga uulize swali au uzungumze jinsi hali ilivyokuta na unaweza ukapata usaidizi pengine. Tuma pia SMS, ujumbe mfupi wa maneno kupitia namba 0622 500 000. Nitarudia 0622 500 000. Lakini namba ya kupiga simu ili tuzungumze moja kwa moja ni 0735 500 100, 0735 500 100. Tuendelee. Afande Abdalla Nizar, unasema kwamba
Ya, kwamba Kama ambavyo tulikuwa tukinunua Solex kwamba ili kufuli langu bwana Solex nasikia ni imara sana.
Ndio. Uimara, ndio.
Kwa hiyo na kwenye mtandao pia, unatakiwa pia kuwa makini. Kama ni password, uweke strong password, na password hizo ubadilishe mara kwa mara. Kwa mfano unapofanya labda miamala ya M-Pesa, hutakiwi kukaa muda mrefu hujafanya mabadiliko ya password zako, kwa sababu pia kuna wezi ambao wanafanya ukaguzi, wanakagua kwenye accounts za watu, unaona.
Ndio.
Pia ni lazima pia uwe makini. Kwa mfano unaweza ukapigiwa simu, labda sisi ni watu wa Vodacom bwana, sisi ni watu wa Airtel, au sisi ni watu wa mtandao gani, sijui fanye toa password, usitoe password zako, usitoe vitu vyako kwa siri, kwa sababu huna sababu.
Aha.
Huna sababu. Kama unaona kwamba kuna huduma ambazo unaona zimekwama, nenda kwenye ofisi zao. Kwa hiyo kwa sababu ya uchache wa ujuzi wa wananchi wetu katika teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA, watu wengi wamekuwa wakiingia katika migogoro ya wizi na matukio mbalimbali. Lakini kitu cha msingi, kwa sababu bado si wajuzi sana, lakini kwa hatua hizi hizi, kwa mfano kama umeweza kuweka password, basi hakikisha password yako unaijua wewe, unaijua wewe peke yako bila kumwamini mtu mwingine yoyote. Lakini pia password sio mwaka wako wa kuzaliwa, kwa sababu miaka ya kuzaliwa watu wanafanya hawawezi.
Anaweza kabuni.
Anabuni, anaweza kukutazama, anaweza kaangalia kwenye akaunti yako ya Facebook kwamba wewe kwenye akaunti yako ya Facebook watu wamejiachia mle.
Akajua nikijaribisha mara mbili mara tatu napata. Oh.
Mtu kaandika Abdalla Nizari amezaliwa mwaka 1972, sijui na alisoma shule fulani, alisoma shule.
Oh, sawa sawa.
Kwa hiyo mtu akicalculate pale anapata huyu kwa sababu alimaliza shule ya msingi, sekondari alimaliza mwaka fulani, anaweza kuwa amezaliwa mwaka 70 au 71 au 70. Kwa hiyo anajaribu 1971, 1972, 19. Kwa hiyo haishauriwi kutumia manamba hayo ambayo yanafahamika, labda namba za password, mwaka wa kuzaliwa na vitu kama hivyo. Lakini pia unatakiwa ubadili mara kwa mara namba zako za siri.
Ndio.
Ya, kuna vitu kama hivyo
Zisiwe zile zile ambazo siku zote zipo kwa usalama wako.
zipo. Kwa hiyo kujikinga katika mtandao ni kama vile vile ambavyo unajikinga. Unaona watu wanaweka grill kwenye nyumba, dirishani anaweka grill.
Ndio. Ndio.
Kwa nini? Kwa nini anaweka grill?
Ya, ili kujilinda, ya kuzuia wezi.
Lengo ni kuzuia wezi tu. Wezi tu. Kwa hiyo kama ambavyo unajikinga mtu asiingie ndani kwako kuiba, basi na wewe vile vile kule kwenye mtandao ambako umehifadhi fedha zako, umehifadhi data zako, information zako mbalimbali umehifadhi, tafuta kufuli imara, funga.
Na wasiwasi na elimu kwa raia.
Yeah.
Na elimu kwa raia sidhani kama wanayo ya kutosha kuhusiana na swala hili. Hebu turejee studio kwanza kwa kupata maneno kutoka kwa wadhamini kidogo, na kisha tutakaporejea studio naomba mnichezee mahojiano baina yetu sisi na wananchi.
Dominic Magige Mwita, ni mwenyeji wa Musoma. Yeah.
Unaelewa nini kuhusiana na wizi kwa njia ya mtandao?
Well, mimi ninachoweza kujua ni kuwa kuna watu wajanja wanawaibia wenzao kwa njia ya mtandao, kaidha benki, wanatumia ATM kwenye njia ya ATM wanawaibia. Lakini sasa mtu anashindwa kujua siri zile huwaga ni za benki, lakini ni jinsi gani watu wanafanikiwa kuiba, hilo ndio tatizo.
Wewe binafsi umewahi kukutwa na tatizo hili au rafiki au ndugu?
Hapana, mimi sijawahi kukutana na tatizo ile, ila huwaga nasikia maelezo kwa watu kwamba watu wanaibiwa kwa njia ya mtandao na huo wizi umeshamiri.
Na kama kwa mfano inatokea, unajua kwamba pengine ni sehemu gani muhimu ya kwenda kufikisha taarifa hizo? Chanzo cha kufuatilia unafuatilia kuanzia wapi?
Mara nyingi watu wamekuwa na zoezi la kujua tatizo ni kwenda polisi. Polisi wanakuwa ndio watu wa kuambiwa kama tukio lolote limetokea. Tunajua hilo, lakini msaada unakuwa sio mkubwa, kwa sababu endapo pangekuwa pametafutwa ufumbuzi, huu wizi ungekuwa umeshakoma. Unajua wizi wa mtandao ni wizi ambao unahusisha watu kadha wa kadha wenye information. Yaani wanakuwa na taarifa maalum, wanawashirikisha watu, wale watu wanazitumia kwenda kuwaibia watu. Lakini kama huo usingekuwepo zikabaki ni siri, ingekuwa ni ngumu sana mtu kusema kaibiwa. Maanake atajuaje? Mimi naweza kuwa na password yangu kwenye simu, Nikaiweka hapo na hela zangu, ni ngumu sana mtu kuweza kuniibia kwa sababu hawezi kujua password yangu. Lakini kama nitakuwa nimemshirikisha mmoja wapo, yeye anaweza akaitoboa kwa mwingine na mwingine, wizi ukashamiri. Mimi nadhani uaminifu haupo katika hili zoezi, ndio maana wizi unashamiri.
Asante sana.
Na asante, nashukuru.
Sikia hapo mtazamaji, kama kwanza unafungulia runinga yako, kipindi ni Polisi Jamii na mada yetu hewani ni uhalifu kwa njia ya mtandao, na kama ulivyomsikiliza huyo mmoja kati ya watu tuliofanya mahojiano nao kupata uelewa ni nini mwananchi anaelewa kuhusiana na swala hili, na ndio maana tuko studio hapa tunajadili ili kuweza kutatua pengine tatizo hili au kutoa elimu kuhusiana na swala hili. Studioni kama ambavyo nimekuambia toka mwanzoni, niko hapa na afisa wa upelelezi makosa ya jinai, huyu ni Abdalla Nizar. Tumemsikiliza mzee huyo anasema kwamba pengine kuna aina fulani ya kutokuwepo kwa usiri pengine aidha benki au kwa watu ambao unapoenda kutoa M-Pesa na nini, labda vitu kama hivi hapo, ana wasiwasi fulani kwamba bila hivyo watu watajuaje namba yangu ya siri?
Yeah. Of course hilo ni swala la kitaalamu. Kama angekuwa na utaalamu kidogo wa elimu ya teknolojia ya habari na mawasiliano, wala asingeweza kutia shaka, kwa sababu unapozungumzia password unazungumzia programming, kwamba mtu ana program kwanza, programmer ana program hiyo software inayoruhusu kadi iingie na iwekewe password.
Naam. Naam.
Kwa hiyo programmer yeye anachokifanya ni kuweka tu pale kwamba zikiandikwa kodi ambazo ni namba, basi password hii ifunguke. Kwa hiyo hakuna mwenye access au mwenye uwezo wa kuziona zile password kwa pale kwenye mtu wa benki hana uwezo wa kuziona kwa sababu ile software imeprogramiwa kwamba huyu mtu akiingiza namba basi amemaliza.
Yeah.
Isipokuwa sasa ni kitu gani kinasababisha watu waibiwe katika mabenki? Mtu ana kadi yake lakini anakwenda anakuta pesa zimeibiwa.
Mzigo umetolewa
Kuna vitu vingi, lakini kitu ambacho mimi nasisitiza, kuna mahusiano makubwa sana ya watu kuona password yako. Kuna njia nyingi ambazo mtu anaweza akaona password yako. Kwa mfano, kwa watu wazima na hasa kina mama, mara nyingi password zao wamekuwa wakiwaamini watoto wao. Nenda kachukue fedha, tunaona kina mama walimu na watu wa idara zingine mbalimbali, sio walimu tu of course, hata sisi na watu wengine, watu wazima, anaona of course anamwamini mtoto wake.
ndio.
Nenda fulani, nenda katoe nani. Sasa yule mtoto sio lazima yeye ndio iwe chanzo cha ile password, labda akampa mtu mwingine, hapana. Anakuwa mzembe anapokwenda pale kwenye mashine ile ya ATM pale sehemu zile, sio wote waliopanga foleni pale ni watu wema.
Ni wema. Naam, ni kweli.
Kuna wezi pale ambayo yule mwizi utaona hata ukiangalia kuna picha mbalimbali, movie mbalimbali zinaonyesha matukio ya aina hiyo.
Ndio.
Mtu anakuwa kwenye foleni lakini hatoki. Kila ukipita pale unazunguka unakuta mtu yupo kwenye foleni.
Yupo pale pale.
Kwa hiyo anachokifanya kila akifika anajifanya labda anaongea na mtu kwenye simu, afu anakuja kujipanga nyuma tena.
Nyuma tena.
Kwa hiyo yule kazi anayoifanya pale ni kuhakikisha anachungulia kuona password yako. Akipata password yako mambo mengine yanafaa. Kwa hiyo cha msingi tuwe na umakini tu kwenye utunzaji wa password. Na tatizo hili lilikuwepo sana. Tulikuwa tuna kesi nyingi sana za wizi wa watu wanaibiwa kwenye ATM, lakini ni kama limekoma.
Kwenye ATM machine. Yeah.
Yaani kimsingi tuna muda mrefu sana hatujapata hizo kesi. Kulikuwa kuna shida kidogo ya security ya kadi baadhi ya mabenki, lakini benki nyingi zimerekebisha na sasa security ni kubwa sana.
Kwa mnajua wenyewe mmefanya nini ili kusudi kudhibiti hilo.
Of course watu wamekuwa makini, lakini pia na zile weakness ambazo zilikuwa zinasababishwa na programming zile za kadi pia zilirekebishwa zikawa salama zaidi. Kwa hiyo tatizo hasa sio hilo analolizungumza yeye kwamba kuna watu wanatoa siri, hakuna mahusiano.
Kwa hiyo katika kesi zenu zote ambazo mmewahi kuwa nazo, Hakuna kesi ambazo zimeweza kuwahusisha pengine wakati mwingine wafanyakazi wa benki?
Hapana. Kesi nyingi tumekamata, mwisho wa siku unakwenda kukuta unakuta ni partner wa yule mtu aliyeibiwa, rafiki yake.
Lakini mnawapata.
Tumekamata na kesi nyingi zipo mahakamani na wengi wametiwa hatiani. Kesi nyingi tu. Lakini hatujawahi katika kesi zetu kukamata watu wa benki kwamba wamekuwa spy. Hapana. Ila ni mtizamo. Mtu anajiuliza, sasa password yangu imejulikanaje? Lakini anashindwa kujichunguza mwenyewe ni vitu gani amefanya vimesababisha password yake kuwa wazi.
Ninapoibiwa sasa hivi kwa njia ya mtandao, sehemu sahihi ya kukimbilia kwanza ni kukimbilia kule kwenye kampuni ya simu nilipotapeliwa, yani kupitia kampuni hiyo, au niende polisi? Wapi sehemu ya muhimu ya kwenda kwanza?
Sehemu sahihi ni kwa mtoa huduma wako kwanza, kwamba kama akaunti yako umekuta ina matatizo, kwanza nenda katoe taarifa kwa mtoa huduma ili aifunge, alafu pili njoo polisi. Lakini pia unaweza ukaanzia polisi, sisi tukaandika barua, tukawataarifu watu wale wakafunga. Kwa hiyo sehemu zote mbili ni sahihi, lakini mimi kwa mtazamo wangu sehemu sahihi, kama upo mbali na kituo cha polisi na unaona kuna mawasiliano ambayo unaweza ukawasiliana na mtoa huduma wako, ni vema kuanzia kwa mtoa huduma ili afunge kwanza ile akaunti ili isiendelee kutumika. Kama simu inatumika ifungwe kwanza, alafu hatua ya pili njoo polisi.
Mzee anazungumza hapo kwamba wanakuja polisi, wanakuja kweli? Mnawapata watu wanakuja?
Kwa kweli wananchi wana mwamko wa kutosha wa kuja kutoa malalamiko yao polisi, na hata hawa service providers, watoa huduma hawa, wanawaambia wateja wao kwamba nendeni polisi. Kwa hiyo wanakuja polisi na tunatoa huduma za kutosha. Isipokuwa kesi ni nyingi kama ambavyo nimekueleza kwamba kesi hizi zimehama tu, zimehamisha venue kutoka kwenye hali ya kawaida kuja kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo kesi ni nyingi na matukio ni mengi kwa sababu ndiko tuliko. Yaani huko ndiko tuliko sasa.
Naam. Mtazamaji, ninahitaji sana kujua nini uelewa wako kuhusiana na wizi kwa njia ya mtandao ama uhalifu unaofanyika kwa njia ya mtandao. Na hakika udanganyifu huu unafanyika sana na sisi unatukuta sana sana. Sasa ningependa sana ukashiriki nasi moja kwa moja ili kusudi uweze kutueleza umekutana nao katika aina gani. Tutarejea studio na kisha tupate matangazo mafupi ya wadhamini, na tukirudi kutoka studio nitaomba pia mnichezee video moja ya mahojiano ya kuhusiana na uelewa wa swala hili tunalozungumza hapa, na kisha tutaendelea na kipindi chetu. Endelea kuwa nasi.
Mi jina langu naitwa Aneti Nzungu. Kuhusu wizi wa mtandao, mi kuna siku nimepata labda nimepokea simu ya mtu akaniambia nimrushie shilingi 50,000, alafu baadaye sijui atanipa sijui shilingi milioni 1.
Naam. Ndio.
Baadaye sasa mimi hivyo nikashtuka, nikaona huyu kwa nini aniombe hela wakati ana hela nyingi?
Asante.
Nikaona hii sio kweli, nikamwambia hivi, mimi hiyo hela sina, kama unayo hela kubwa hivyo kwa nini usinipe hiyo hela ukakata hiyo shilingi 50,000? Baadaye nilivyomwambia hivyo akakata simu, nilivyokuja kumtafuta tena sikumpata kwenye simu tena.
Aha. Lakini pengine unajua kwamba panapotokea tatizo kama hili hapo chanzo ni wapi sehemu sahihi ya kwenda kupeleka malalamiko yako?
Mimi wakati huo sasa sikuweza, najua sehemu sahihi labda kwenda polisi, lakini sasa polisi ukienda labda unaweza kwenda kunani kuulizwa mtu huyo namjua au tutampataje? Mimi kwa kweli sikuchukua hatua yoyote, niliacha hivyo hivyo.
Asante sana.
Asante. Kwa jina naitwa Jackson Steven, ninajishughulisha na shughuli za mtandao wa Vodacom.
Unaelewa nini kuhusiana na wizi kwa njia ya mtandao?
Wizi kwa njia ya mtandao upo wa njia tofauti, na ukifuatilia kwa undani au uwezo wanaotumia hizo system za kuiba, yani wana njia nyingi tofauti. Kwa mfano, zipo zile njia za mtu anakufuadia message, ile message unakuta ina kiwango cha lile salio lako la M-Pesa ulilonalo mle. Sasa shida inakuja ni kwamba yule mtu anayekufuadia ile message amejuaje kile kiwango ambacho kiko kwenye salio lako la M-Pesa? Tukasema basi labda atakuwa huyo mtu atakuwa katizama kwenye ile logbook yako, kwa sababu unapofanya muamala unaandika, lakini wakati mwingine unakuta mtu haandiki. Sasa nilipofanya utafiti niligundua kwamba huyo mtu ambaye anaiba kwa njia ya mtandao, yawezekana kuna mtu kwenye system Ambaye anashirikiana naye, kwa sababu mtu hawezi tu akakuforwardia message anajumuisha na kile kiwango ambacho uko nacho ndani ya salio lako la M-Pesa, yeye amekijuaje? Alafu pia namba mbili, wakala wengi wanaibiwa kwa sababu mtu anakuja anasema kwamba naomba nitumie pesa. Unamtumia pesa lakini unakuta hana salio lolote mfukoni. Mfano mzuri, juzi nimeenda Ilemela hapo, nikakuta kuna wakala mmoja, ofisi moja imeshaibiwa takribani mara tatu. Na mwenye ofisi ameshabadili wahudumu kama mara tatu hivi. Sasa mhudumu aliyefuata wa mwisho, mteja akafika pale akasema naomba nitumie 400,000. Sasa yule wakala, bahati nzuri Mungu saidia, alikuwa ni mjanja. Alituma shilingi 1,000. Baada ya kutuma 1,000 akamwambia yule mteja kwamba nimeshatuma imeenda kwa fulani. Yule mteja akakubali. Sasa yule wakala akamwomba yule mteja hela aitoe, lakini yule mteja matokeo yake hakuwa na hata shilingi 1,000. Yule wakala akamng'ang'ania pale, askari wakaja. Sasa mimi nilichokuwa na shauri, ingefanya ule utaratibu ya kwamba ile namba ya wakala yani isiwe na uwezo wa kupigiwa na mtu yoyote au isiwe na uwezo wa kuforwardiwa message kutoka kwa mteja yoyote. Na mimi binafsi ninapogundua tatizo kama hilo, mimi kama mimi, njia ya kwanza ninayoifanya ni kufunga akaunti ya yule mteja niliyemforwardia ile hela kimakosa, au labda aliyeniforwardia message yeye baadaye akasema kwamba nitumie hela kupitia hii namba. Yaani ninapogundua hilo tatizo, ninaifunga ile akaunti moja kwa moja, yani asiwe na uwezo wa kuitoa au asiwe na uwezo wa kuihamisha kwenda mahali pengine pale. Nashukuru sana.
Wanazungumza kila mmoja, mama yule mama aliahidiwa, bwana mama toa shilingi 50,000 hapo upate milioni, lakini mama akawa mjanja.
Amenifurahisha sana.
Ehe. Na mfano mwingine tunaupata hapa kwa huyu ambaye ni mmoja kati ya wakala wa mitandao hii, watu wanaotunza pesa. Amezungumza mambo mengi sana huyu bwana Jackson Steven. Kwa hawa watu wanakuja, mnawapata kwenu pia ambao wanakuwa wanatapeliwa hivi kwa njia kama hizo?
Yeah, kesi hizo zipo na ni nyingi na pia tunazishughulikia vizuri. Kwa mfano nikizungumzia swala la huyu mama amesema pale kwamba nimehofia kwenda polisi kwa sababu ukienda polisi watakuuliza unamjua.
Wanapolisi wanamjua huyo. Ndio.
Sisi hatuhitaji kwa njia ya mtandao, hatuhitaji kumjua mtu. Ile namba yake ambayo wewe imekupigia ndio sisi ndio mtu wetu.
Mnayohitaji. Ndio.
Kwa hiyo huyo sisi ndio tutakayehangaika naye. Kwa hiyo siku nyingine labda akipata tatizo kama hilo asihofie, hakuna maswali ya namna hiyo, kwa sababu watu ni wajuzi wa mambo hayo, wanaelewa. Kwa hiyo hapo sisi tunachokitafuta ni namba tu ya simu ambayo sisi tutaitafuta, huyo ni nani, yupo wapi, anatumia nini, atakamatwa. Nikizungumzia hili swala la huyu bwana freelancer wa Vodacom,
Frank. Yeah.
huyu bwana amezungumza kwamba kuna watu wanatuma message, anajiuliza sasa amejuaje pesa alizonazo. Kimsingi zile message ni hewa. Ni kitu gani hewa? Yaani maana yake ni kwamba inaandikwa message kwamba imethibitishwa muamala wako wenye namba hii, inaeditiwa ile, inaandikwa. Mtu anaandika alafu anatuma kwamba tuma umeingiziwa shilingi kadhaa, labda anajifanya amekosea wewe kukutumia fedha, na kwamba fedha zako sasa kashazijumlisha pale, sawa.
Kadhaa. Sasa. Ndio.
Sina imani ni watu wangapi ambao wanakuwa wanajua pesa alizonazo kwenye simu.
Kwenye simu ndio.
Kimsingi ni wachache kujua kwamba amount yangu ni kadhaa na hii iliongezeka, hapana.
Ni kweli. Anakuambia tu nilikuwa na kama.
Kwa hiyo ile trust kwamba binadamu nimetumiwa pesa ya mtu ameniomba nirudishe, unaona, kitu cha msingi cha kufanya katika hatua hizo sio kwamba anakuwa anajua, hajui. Na hata huyu aliyetuma message sio kwamba anajua huyu ana amount kiasi gani, ana guess tu. Kwa hiyo kitu cha msingi unapotumiwa message ya namna hiyo, kwanza angalia salio lako
Naam.
kweli, usiamini ile message. Uliza nyota 150 nyota 00 reli, uliza una kiasi gani, utakuta pesa haijaongezeka. Lakini la pili, mtu wa namna hiyo anayekuuliza mjibu swali, jibu rahisi tu kwamba umekosea kunitumia fedha. Piga kwa mfano mimi jana juzi nilitumiwa shilingi 1,070,000 kimakosa.
Yeah. Sasa
Nilivyoiona tu hivi imetumwa sijui kutoka petrol station gani, nikatazama sasa, da, angekuwa tapeli hapa kishatajirika, sababu angekimbia mara moja kwenye akatoa.
kwenda kutoa.
Na ilikaa karibuni 1 hour Ipo tu, yes, ipo tunaiona pesa. Nikiuliza salio ipo, hajatoa. Nikajitahidi kupiga customer care na wakawa busy, basi nikasema atatoa tu. Kwa hiyo kitu rahisi ni kwamba mtu akipiga simu anakuambia kwamba nimekutumia pesa kimakosa, naomba nirudishie katika hizo hela, kata 50,000, na wewe kwa tamaa unasema ah, nimeshapata 50 hapa, unamtumia, unatuma fedha zako. Wewe mjibu tu, jibu rahisi, piga simu huduma kwa wateja Vodacom, waambie umetuma pesa kimakosa, warudishe hela yako, usinipigie tena simu basi.
Wakurudishie. Aha, kwa hiyo mwenye dhamana ya kuitoa kwako.
Na cha msingi wewe sasa, kama ni kweli pesa zimeingia kweli, usizitumie, usizitoe pesa usizozijua, kwa sababu hapo sasa ndio utakuwa umetenda kosa la jinai.
Ndio.
Ukizitumia pesa ambazo umetumiwa kweli, ukiacha hiyo ya utapeli, lakini ikitokea kweli mtu kakosea kiukweli,
Kama mtu ametuma pesa kwako na amekosea na kweli ukazitoa, pia wewe unakuwa ni kosa.
hilo sasa ni kosa kwako, ni kosa la jinai.
Anaweza kushtaki mtu na ukaingia hatiani.
Unashtakiwa, ni kosa kwa mujibu wa sheria ya Cybercrime Act 2015, ni kosa la jinai kufanya muamala wa fedha usizozijua.
Alinitumia pesa lakini na mimi nikawa na
Hukupaswa kuzitoa, utapaswa kuzitoa. Hupaswi kuzitoa.
si shukrani yangu nimechukua mapema.
Utashtakiwa.
Mtazamaji, kipindi hewani ni Polisi Jamii na hapa studioni leo tunazungumzia uhalifu kwa njia ya mtandao. Unayo fursa ya kushiriki nasi kwa kupiga simu ili uweze kuuliza maswali kutoka kwa afande hapa, afisa upelelezi makosa ya jinai, anatoka kitengo cha cyber crime. Unawaambia nini sasa pengine watazamaji kwamba yanapotokea mambo haya wafanye nini hasa?
Ya ndugu mtangazaji,
Tumsikilize mtazamaji kwanza huyu. Halo mtazamaji katika line, halo. Halo mtazamaji katika line. Halo mtazamaji. Naona naam ameondoka. Naam, tuendelee.
ya nilikuwa nazungumzia kuna kwa mfano sasa tunapaswa kusikiliza kwa makini sana. Kuna vitu ambavyo tunaweza kuvizuia.
Naam.
Kwa mfano umetumiwa hii message, unaona ina namba ya mtu wako wa karibu, namba ya simu unaona ni ya kwangu, nimekutumia na mimi ni ndugu yako, nakwambia nina matatizo, nitumie fedha. Usitume,
Unafanyaje sasa?
usitume. Kitu ambacho unapaswa kukifanya ni kuhakikisha umeongea na huyo mtu. Ukiona simu yake haipatikani na amekwambia kwamba sijui nitumie pesa, nimepata matatizo. Sasa kama simu yake haipatikani, hii message jiulize, hii message imeingiaje? Kwa hiyo hao ni hackers tu, wadukuzi. Anakuwa amedukua mawasiliano yako.
Sasa. Huh.
Amedukua mawasiliano yako kwa njia ambazo sisi tunazijua na kimsingi siwezi
Kwa hiyo yeye ndiye anakuwa na fursa ya kuwasiliana na wewe sasa, wakati tayari amesha block simu ya yule muhusika, aidha ya kwangu, sasa wanampigia mke wangu, au mke wangu ndio wanatumia namba yake kunipigia mimi.
Naam, ni sahihi. Kwa hiyo hupaswi kutuma. Tumia njia zingine zozote kujua, kwa sababu hatuishi angani. Unataka kujua mawasiliano ya ndugu yako ambaye amempigia hata kaka yake, mpigie mdogo wake, mpigie mfanyakazi mwenzio mwingine, bwana fulani yuko wapi? Kwa sababu unakuta hao wanaofanyiwa hivyo anakuwa mezani na simu yake, lakini simu yake inakuwa imepoteza mawasiliano.
Aha.
Kwa hiyo ni hackers tu, hawa hackers
Simu unakuwa nayo imepoteza mawasiliano.
inapoteza mawasiliano.
Wanaingia ni kwamba wao ndio wanafanya, wanasababisha hivyo.
Yes, ni uhalifu tu ambao hauhusishi kampuni za simu.
Oh.
Ni uhalifu unaofanywa na hawa hackers. Wana mbinu nyingi, ni wataalamu na ni wasomi. Kwa hiyo wana mbinu nyingi wanafanya. Kwa hiyo ndio maana kama tulivyosema, unatakiwa kuwa makini. Yaani kama ulivyo makini na nyumba yako, uwe makini pia na mawasiliano yako. Kwa hiyo ukiona mtu anakutumia swala lolote linalohusu fedha, usitume fedha kwa njia ya SMS eti kwa sababu tu mtu kakutumia SMS akikwambia amepata matatizo. Fanya verification, fanya uchunguzi, thibitisha kwamba huyu mtu kweli kapata matatizo. Lakini usione kwa sababu una shilingi milioni 1 kwenye simu na umeambiwa utume shilingi 500,000 na ni swaiba wako wa karibu, alafu upo bize, unaona ah, ngoja nimalizane na huyu, utakuwa umetapeliwa. Na kimsingi yule mwenye simu hana
Kuna njia yote ya kugundua pengine ile namba iliyo ni command ni iliyonilazimisha au iliyoniomba nitume ile hela kwamba uhalisia wake ni kweli ya mke wangu au ya bosi wangu au ya mtu fulani. Kuna namna yote ya kuweza kuitazama ile message ili ukagundua kwamba hii sio sahihi?
kama una sasa hapo inategemea na aina ya simu ulionayo. Kwa mfano kama unatumia hizi GSM calls, Phones hizi hivi simu vidogo, kuna sehemu ambayo unaweza kwenda kwenye message center number.
Oh.
Ukifika pale kwenye message center, ile message uliotumiwa, ukitaka kuikagua sasa, je, ni kweli message hii imetoka kwenye mtandao wa simu huu? Kwa mfano, yeye amekutumia simu kutoka Vodacom, message ya Vodacom. Kwa hiyo center number lazima itaanzia 255744 ambayo ni message ya kawaida. Unaweza kama inakushinda unaweza ukafanya kitu kimoja. Unaweza ukaenda kwenye message zako za kawaida za Vodacom, ukaangalia message center number ya Vodacom ambayo ulitumiwa message na mtu mwingine, inafanana na center number ya huyu anayesema amepata ajali au sijui na matatizo nitumie hela.
Oh. Aha.
Lazima utakuta ni tofauti. Mara nyingi unakuta zile zinaanzia, utakuta plus 9 sijui ngapi ngapi, plus 10, plus 19. Kwa hiyo haina uhusiano kabisa.
Hizo namba ni nyingi sana afande, na zinachanganya sana watu kwamba hii namba imetoka wapi?
Kwa hiyo ukienda kwenye ile message center number ile, hii message uliyotumiwa itakuja na namba halisi ya mtu wako.
Ndio.
Ni namba halisi kabisa, unaiona hii ni namba ya mtangazaji hapa, ni namba yako halisi.
Mtangazaji.
Lakini sasa wewe kutaka kuthibitisha kwamba hii message sio ya mwizi, hackers, sio mdukuzi huyu,
Nenda kwenye message center.
unaenda kwenye message center number. Unafika pale unaangalia, lazima ianze na code number ya Tanzania 255.
Hiyo ni halali sasa.
Hiyo ni halali. Sasa 744 ngapi? Halali. Lakini vile vile hata hiyo usithibitishe sana, yani jambo la msingi tu la kufanya wewe usitume pesa kwa njia kwa ahadi ya SMS au kwa mahitaji ya SMS. Fanya uthibitisho, uongee na huyo mtu. Kama kweli amepata matatizo, pitia kwa watu wake wa karibu ujue kweli kapata matatizo. Vinginevyo hao ni wezi.
Lakini pengine pia ukuaji wa teknolojia pengine.
Ya.
Huoni kwamba ukuaji wa teknolojia unaibua mambo mengine na changamoto zake kama haya?
Ya, changamoto ni nyingi unapoingia kwenye jambo lolote geni. Tumekuwa watumiaji, yani tumeingia kwenye teknolojia hii kwa kulazimika, sababu dunia ilishafika huko na sisi hatukuwa na jinsi, ni lazima tufike, na advantage ni nyingi, na kitu chochote chenye advantage kuna disadvantage zake, lakini cha msingi ni kuwa makini tu.
Yeah.
Yaani kama yale yale ninayorudia kwamba kama ulijenga nyumba ukaweka grill, ukaweka milango ya chuma, basi hakikisha na huku uliko ambako unahifadhi unadhibiti, unakuwa makini, una update information zako.
Unadhibiti.
Kwa mfano kuna forgery nyingi kwenye hizi simu za mkononi hizi tunazotumia, watu wana hack zile akaunti zetu za hizi mail hizi, labda Gmail sijui Yahoo sijui nini. Kwa hiyo ili phone labda iactivate, kunakuwa na Gmail account labda kwa Android phones, unakuta watu wana hack zile, wanapata information zako, wanafungua password zako. Sasa ni lazima uwe na utaratibu wa kufanya mara kwa mara kubadilisha password zako.
Password.
Gmail account yako ina password toka umenunua simu mpaka umefikisha miaka 5 6, Gmail account yako password ni ile ile, utaibiwa tu.
Ile ile. Hilo ni tatizo, naliona hilo tatizo afande.
Utaibiwa, lazima ubadilishe.
Naliona. Muda unakimbia kweli kweli, muda si rafiki. Lakini nataka nizungumze, kuna pia kuna hao watu ambao anaweza kupigia simu, niko Kigoma, sijui kuna madawa, sijui nini, madawa ya mifugo, sijui nini.
Ya, nashukuru sana mtangazaji, umeuliza swali zuri sana. Kwa kweli makosa mengi tulionayo sasa ni hayo. Tuna makosa hayo niliyokutajia haya ya SMS hizo za namba za simu, ni makosa mengi. Kwa kweli wananchi inabidi wawe makini sana na hilo, watusaidie kupunguza uhalifu, kwa sababu uhalifu huu unahitaji awareness tu, unahitaji elimu, watu waelewe. Wakiacha kukubali, basi uhalifu hautokei. Haya makosa ya unapigiwa simu, asie bwana Abdalla, habari bwana, habari za siku nyingi, hakupi nafasi.
Piga simu na.
Hakupi nafasi anapokupigia.
Sawa sawa.
Habari siku nyingi, asie vipi, bado upo nani, upo bado upo, mara ya mwisho nilikuacha polisi, bado upo polisi au ulihama? Ah, bado nipo bwana, sasa siku hizi nilihama ile idara. Ah, okay, siku hizi unafanya biashara. Ah, afadhali bwana. Sasa na kazi yangu moja hapo Mwanza, nilikuwa natafuta mtu wa Mwanza bwana. Nashukuru sana. Kwa hiyo anaanzisha mazungumzo, labda kuna madawa ya mifugo ya hapo, kuna madawa hapo ya mifugo bwana, chuo cha hapo Kiliguru labda au sijui chuo gani bwana, kuna madawa ya mifugo hapo na biashara hiyo nimepata market huku, mimi nipo UN siku hizi. Sasa kuna wazungu ambao wanahitaji huo mzigo kwa hali na mali, lakini upo pale. Sasa pale wanauza labda shilingi 5,000, lakini sisi huku tunaweza tukauza dola 100 100.
Unakutanishwa, anakupa na yule mzungu, unazungumza naye, anajitokeza mtu mwingine, huyu ndo mteja. Usifanye biashara usiyoijua.
Sawa sawa.
Yaani usifanye biashara usiyoijua. Hakuna biashara ambayo huwa inakuja kwa namna hiyo kwa wepesi kiasi hicho.
Unatajiwa hela nyingi ambayo
Hao ni wezi. Yaani hao ni wezi, na usifanye. Unakuta mtu ana biashara ya kuuza mchele sokoni, anakuja kufungua kesi polisi, anakwambia niliingizwa kwenye biashara ya madawa ya uliwahi kuyafanya, uliwahi kufanya biashara hiyo? Ah, ameniambia hivi, hapana. Yaani hao ni wezi na nyingi sana, ni nyingi.
na mnapata kesi hizo
Yaani unakuta mtu atapeliwa milioni 6, mtu ametuma milioni 5, anatuma mwenyewe kwa hiari yake. Ni sasa nenda kwenye M-Pesa mtumie, mtuma milioni 5 kwa huyu mzungu, huyu mzungu tu, huyu ndio au huyu mtu wa store, mtumie milioni 5 atutolee huyo mzigo, alafu yule mzungu anakupigia simu anakuambia, "Aisee, huo mzigo tayari, nataka nitume fedha, lakini nataka nipate huo mzigo huo umeshaupokea."
ambaye mzungu mwenyewe anaonekana hajui vizuri kabisa
Kwa hiyo anakuforce uende ukachukue ule mzigo. Na yule storekeeper anakuambia nataka 5 million. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, sijui nauli, mara nimekamatwa na polisi, tuma 500,000, sijui shilingi ngapi. Huo wote ni utapeli.
Mmewahi kumkamata yoyote ambaye anajihusisha na masuala hayo? Kwa mfano hayo masuala ya madawa tunayosema, sijui mimi nafanya UN, sijui mmewahi kumkamata mtu yoyote?
Tumewakamata wengi na kesi zao zipo mahakamani na baadhi ya wengine wamefungwa.
Aha.
Wapo wengi, vijana wengi wahalifu wa namna hiyo ni wengi sana. Yaani sio kwamba ni permanent, unakuta eneo fulani ndiko wanakofanya hivyo, hapana. Wametapakaa nchi nzima kutokana na ukuaji wa mawasiliano na teknolojia haya, watu ni wengi na wahalifu ni wengi.
Mnawakamata kutokana na kesi zinazokuwa zimekuja pale kushtakiwa, au mnawakamata tu kwa sababu ya kujua kwa katika mkijaribu kutazama kule mnaona kwamba huyu alikuwa amesababisha utapeli huu?
Hapana, tunawakamata kutokana na matukio yanayoripotiwa, kwa sababu ili upate mtuhumiwa amefanya kosa gani, lazima uone kesi iliyoripotiwa, uchunguze, ufuatilie zile namba za simu.
Aha.
Baada ya hapo tunawakamata sana tu.
Huwa wanarudisha kile pengine walichokichukua au?
Na hiyo ndio tatizo. Tatizo kubwa ambalo tunakumbana nalo ni hilo. Tumepeleka wengi sana mahakamani ili kuweza kudhibiti huu uhalifu, lakini unakuta kesi zipo mahakamani, wale washtakiwa wanawafuata walalamikaji, wanawalipa fedha zao. Tunapata shida kuja kupata mashahidi mahakamani, wafunge wale watuhumiwa. Mtu ameshalipwa hataki kujitokeza mpaka kesi zinafutwa. Hiyo ndiyo shida. Pesa yaani ukishawapeleka mahakamani wanatafutana, kwa sababu wanakutana kule mshtakiwa na mlalamikaji mahakamani, wanatafutana, wanamalizana, alafu hawafiki mahakamani. Kwa unakuta kesi zinaharibika, lakini wapo waliotiwa hatiani wengi, na sisi tumekuwa tukijitahidi kulazimisha na kutoa elimu ya kutosha watu wahudhurie mahakamani kwenye kesi zao.
Aha.
Yeah.
Sasa muda si rafiki kabisa. Labda mtazamaji, kumbuka kwamba kipindi hiki cha Polisi Jamii ni kipindi ambacho kila Ijumaa kinakuwepo hapa na tunazungumza mambo mengi sana kwa kweli. Tunahitaji sana mchango wako ili kuweza kujua na maoni yako pia ili kuweza kujua elimu tunayotoa hapa inakufikia. Lakini pia kumbuka, tunahitaji pia kuendelea kupata udhamini wa kipindi hiki. Unaweza kuwa sehemu ya kipindi hiki kwa kuwa mdhamini kwa kufika katika ofisi zetu zilizopo mtaa wa Bantu hapo Salmakoni, au piga simu nambari 0759 47 48 43. Nitarudia namba hii 0759 47 48 43. Ukipiga simu kama unahitaji udhamini wa kipindi hiki au ufafanuzi wowote wa masuala ya kutangaza nasi Barmedas, utapata moja kwa moja. Na hebu nikupe sasa dakika moja umalizie, pengine una wito gani pengine kwa wananchi?
Niwatake wananchi tu kwa kweli tuwe makini. Kinachohitajika ni umakini. Tunapopata tatizo lolote lile au kupata mawasiliano yoyote ambayo huyaelewi, Jeshi la Polisi milango yake ipo wazi masaa 24. Sisi tunafanya kazi masaa 24. Muda wowote umepata tatizo, njoo kituo cha polisi. Ukikuta unawasiliana na watu, simu zetu zipo muda wowote, wakati wowote umehisi una tatizo lolote, fanya mawasiliano, tutakufikia popote ulipo kukusaidia.
Naam, mtazamaji, mwisho wa kipindi cha Polisi Jamii kwa hii leo, ambapo mada kuu mezani hii leo Ilikuwa ni uhalifu kwa njia ya mtandao. Hapa studioni nilikuwa naye Abdalla Nizal, huyu ni afisa upelelezi makosa ya jinai, anatoka kitengo cha Cyber Crimes. Nakushukuru sana.
Nashukuru sana mtangazaji.
Wakati mwingine tukikuhitaji, tafadhali usisite kufika kushiriki nasi.
Nakushukuru sana.
Mimi naitwa Edmond Luther. Hadi wakati mwingine na mara nyingine, endelea kutazama BTV.